Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Tunaendelea na Surat Al Jumu'ah, na jana tulianza aya ya pili lakini hatukuimaliza. Tumesoma ya mwanzo na ya pili na tafsiri yake, alhamdulillah. Na wacha tusome hizi aya mbili kwanza. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi al-malikil quddus al-azizil hakim. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. Naam. Aya hii ya mwanzo tumesema ni katika ayat za musabbihat, sura zenye kuanza kwa tasbih, lakini hii fi sighati almudhari yusabbihu kula yaumin, kwa wakati wa sasa na kabla sabaha wa daiman yusabbihuna. Kwa hivyo ile sabbih na wewe pia sabbih isma rabbika al-ala pia, na sighati al-masdar subhana alladhi, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu. Kwa hivyo yusabbihu dalili ya kuonesha utukufu wa Mwenyezi Mungu, kwa kuwa kila kiumbe kinamtakasa Mola wetu, kila kiumbe kinamtakasa yeye peke yake, yusabbihu lillahi. Basi alikuwa kichwa mchungu ni binadamu, aljin, hizi thaqalan, aljin wal ins, hao ndio wenye kupinga, wao ndio jeuri, wao wenye kumshirikisha, wao ndio kusema kila kitu kibaya juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengi wao, na wengi wao pia wako wenye kumtii na kunyenyekea na kumsujudia na kumtakasa na kumwogopa. Na kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuzindua kwamba yeye ametakasika, yusabbihu lillahi kila kitu, ma fi samawati na duniani, je, wa ma fi ardhi, naam, kote. Naye kwa sababu ana sifa hizi nne, al-Malik al-Quddus al-Aziz al-Hakim. Tushaelezea aya hii, na hizi nne zimetajwa hapa na kwingine zinatajwa nyingine na zinatajwa nyingine, lakini lillahi al-asmaul husna chungu zima hazijulikani idadi, lakini kama zilivyokuja katika hadithi asmaullah al-husna 99 isman. Kwa hivyo tushaelezea. Sasa hivi tutazame aya ya pili ambayo tumeanza nusu yake, huwa Allah, kwa sababu hii huwa yusabbihu lillahi, huwa Allah ndio anahitaji tena hapa, huwa alladhi ba'atha au huwa الملك القدوس العزيز الحكيم, huwa Allah alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan, ni yeye ndiye ambaye aliyempeleka mtume kwenye watu. Fil ummiyina, watu gani? Watu wasiojua kusoma. Na tumeeleza al-ummi yantasibu ila al-um, kama alivyozaliwa na mamake na alichofunzwa na mamake, lakini kuandika na kusoma hajui. Kwa hivyo mtu anaposema al-ummi ni mtu ambaye illiterate kwa kizungu anaita, ni mtu ambaye la yaarifu kitabatan wala qira'atan, hajui kusoma wala kuandika. Na kwa hivyo hiyo moja katika maana. Wengine wakaenda mbali zaidi katika kutafsiri maana al-ummiyina, al-ummi ni wale ambao watu wasioshushiwa kitabu na kwa hivyo hawajui kuandika wala kusoma. Lakini ukitizama Ahli Taurat wa ahli Injil hum ahlul kitab, kinyume cha al-ummiyin ni ahlul kitab, wanaoshushwa kitabu na wanajua kusoma na kuandika. Kwa hivyo waumini imebidi wajifunze na kuandika na kusoma, kwa sababu kauli ya mwanzo inafika na kwa amri iqra, wahi wa mwanzo iqra, nisome nini? Iqra, someni, tafuteni ilmu, muwe na nyinyi wenye tunakuinueni daraja nyinyi ummiyin, inatosha mpaka kufikia hapa, inatosha kuonekana kwamba si chochote si lolote mbele ya ahli kitab, mbele ya ahli Taurat au ahli Injili, wanakuwa nini? Waabudu masanamu, ni watu wa chini kabisa, na wao wakijiona hivyo kwamba wale ni watu wa juu kabisa. Lakini sasa Mwenyezi Mungu anataka kuwapa heshima. Sura hii inawatetea ummiyin, sura hii inawapa heshima watu wasiojua kuandika na kusoma, kuwainua na pia na kuwalaumu wale wenye vitabu, kwa sababu yaliyokuja katika kitabu alichopewa huyu ummi nabii ummi huyu, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan, kitabu ambacho yamo fihi dhikrukum, nini vimo vimetajwa katika vitabu vyenu, kwa nini hamtekelezi? Au mnabeba tu vitabu vyenu hivi Taurati na nini, kama punda anavyobeba mgongoni, ajui maana vitabu unambebesha punda atasoma kitu? Ndio mfano wake katika aya inayofuatia baadaye. Kwa hivyo kuweni na nyinyi mfuate hawa tuliwacha nyuma, sasa hivi tunawainua. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, yeye ndiye aliyemtuma kwa ummiyin, watu wasioshushwa kitabu, watu wasiojua kusoma na kuandika. Wamewashushia mtume, wamewaletea mtume. Ba'atha, wamepewa utume, au arsala rasulan, ule amesema huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dini alhaq liyudhhirahu ala dini kulli. Na hapa huwa alladhi ba'atha fil ummiyina, na ba'atha a'amma min arrisala. Albitha, kupelekwa kwa ajili ya kazi, kuna mission inakungojea, operation kadha kadha uzifanye, wasomee, watakase, waelimishe. Sasa hizi kazi akipewa mtume anaambiwa ba'tha, tunakupeleka mabuthun khassa, wewe mjumbe hasa unapelekwa kwa ajili ya kutekeleza kazi uliopewa. Hii inakuja ba'tha. Hata mpaka sasa lugha anatumia mabuth khas, yani mtu anayepelekwa na serikali kwa nchi nyingine kwa ajili ya kutekeleza yale alioambiwa, alioamrishwa na rais wake, anaambia wake kuwapeleka mji wa pili. Kwa hivyo hii mabuth khasa, special mission anakwenda. Na kadhalika albatha hapa inapokuja maana kwamba Muhammad tumekupeleka kwa kazi, kazi pevu unayo. Ya ayuha mudaththir qum faandhir, nenda katoe, nenda katoe indhar, nenda kaonye. Alipoambiwa hivyo akasema kweli, sasa kuna kulala tena, sasa kuna kazi kweli itakufanywa. Kwa hivyo hapa huwa alladhi ba'atha fil ummiyina, na kama tulivyosema ummiya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni heshima na ihtiram na makruma, kukirimiwa na kutukuzwa, kwa sababu alikuwa na pia ni dalili ya kuonesha ukweli wake kwamba huu wahi ameshushiwa sio nini, sio kwamba ametunga mwenyewe. Maana angelikuwa katunga anajua kuandika na kusoma, yule bwana mwandishi mzuri na hodari, katunga mwenyewe vizuri mara hii, hata kudanganya watu. Lakini la, alikuwa hajui kusoma wala kuandika. Vipi anaweza kukariri maneno kwamba soma na ukisoma sanuqriuka fala tansa, tutakusomea usipate kusahau. Na kwa hivyo hajaweza kusahau hata siku moja kile anachoshushiwa na kufahamishwa na Jibrili, basi alikuwa pale pale anaambiwa la tuharik lisanaka litajala bih, usiuharakishe na kupeleka mbio mbio mdomo wako, unataka kumwiga Jibrili aliposoma tu pale umdake mdomoni. Usiharakishe, subiri mpaka amalize kusoma. La tuharik bihi lisanaka litajala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana, juu yetu sisi tutakusanyia yote mpaka tumalize wahi yote, na tutakusomea Qur'ana, jam'ahu kukusanya, wa Qur'anahu na kukusomea, tutakusomea neno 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 mpaka wahi wote, aya zote zimalizike. Alaina, juu yetu sisi, Mwenyezi Mungu anawaambia inna alaina jamaa Qur'ana fa idha qara'nahu, tukishakusomea Fattabi' qur'ana, fuatizia. Ukishafuatizia khalas ushaka. Mwenyezi Mungu akujalia ufahamu hapo hapo na ikae. Kwa hivyo utaona kwamba anaripiti tena na tena aya zilizoshuka, miaka nenda miaka rudi, mpaka miaka 23 inafika na wahi unakatika unamalizika, na wakati wa kurudi kwa muda wake tayari hakuna aya alikosea au akaisoma sivyo au akaisahau abadan. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama yantiqu anil hawa, kila kitu wahi anashushiwa, Mwenyezi Mungu anamjalia ukae kifuani. Kwa hivyo sanuqri'uka fala tansa, hutasahau. Na kwa hivyo utukufu wa Mtume sallam, ule umia wake, ule kutokujua kusoma na kuandika, halafu akaweza kuyaeleza yote haya mbele ya jamii waliokuwa nayo, bila shaka tutasema la, hii ajabu, hii ajabu. Na kweli tumeishi naye miaka 40 umran kamilan, nimeishi naye, memsikia akisema shairi hata siku moja? Siku akileta shairi basi atanguliza hili, akipeleka hili mbele hili nyuma, wala maneno yake yakamiliki. Ndio kama alivyosema ubeti wa sahihi mara moja tu aliotaja, ana rasulu la kadhib ana ibnu Abdul Muttalib. Basi ndio ubeti ulioelekea, na ilikuja katika vita vya Hunain. Naam, mimi ni mtume, si maskhara, si muongo, ana rasul la kadhib ana ibnu Abdul Muttalib. Najua shujaa wake Abdul Muttalib, basi mtoto wake, mtoto wa shujaa, mtoto wa simba. Kwa hivyo wakawavuta tena, wakarejesha watu walikuwa wakianza kukimbia, wakakusanyika tena, wakapambana katika vita vya Hunain, wakashinda baadaye. Subhanak ya Rab, yani ile kuonesha kwamba nyinyi mlikuwa wengi na mmeshindwa. Mpaka Al-Abbas ami yake Mtume huku anapiga kelele na kuwaita watu, na huku Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapiga kelele, na masahaba wakaanza kukusanyika tena, wakaendelea kupigana. Muhammad sallallahu alaihi wasallam maneno alikuwa akisema, wama allamnahu shi'ra wama yanbaghi lah, hatujamfundisha mashairi wala impasikie kusoma shairi. Mashairi ina faida gani? Tunampa hikma, tunampa hikma hiyo. Man yuta alhikma faqad utiya khairan kathira, anapewa hikma basi amepewa khairi kubwa kabisa. Kwa hivyo hapa, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina, na hii muhimu, ummiyina, kila asiyejua kusoma min alarab. Halafu akasema wengine mfasiri, kila asiyejua kusoma au kila asiyeshushua kitabu, ikiwa Arab, ikiwa ajami au ikiwa sio Mwarabu, wote wanaitwa ummiyina. Na kwa sababu kitabu kimeshuka kwa ajili rahmatan lilalamin, iwe rehma, litundhira umma alqura wa man hawlahu, ili wape onyo, waonye, wafundishe alikuja humu, ahli alqura, watu wa ahli alqura, alqura huwa Makka, na pia wa man hawlahu, na waliozunguka Makka, kila kona, kila upande. Kwa hivyo hapa minhum huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, miongoni mwao. Hebu niambie, Quraysh wangeletwa mtu kutoka huko au si Mwarabu, akaamba huyu ndio mtume wenu, itarajia kitu nini? Unyonge kidogo. Mtume basi sisi sote toka huko, hakuna mtu anayestahili kuchukua kazi hiyo. Vigogo vyote hivi mashuara wakubwa wakubwa tulikuwa nao, akina Walid ibn Mughira, akina Abu Jahl, Amr ibn Hisham, akina nani huko Urwa ibn Mas'ud Thaqafi wa Taif hapo jirani, akina wako tele tele vigogo katika mashairi, watu sahibu almuallaqat hawa walikuwa wakati wao katika ujahil, walikuwa mashairi yanakuja katika suq Ukadh na suku nyinginezo, walikuwa wakishindana wakiweka special occasion, na kwa ajili ya nini? Mashindano tu siku za hija, halafu nakuwa siku za mashairi. Siku za mashairi wanakutana, kila mmoja aliyotunga mashairi yake anasoma pale, anayeshinda basi shairi lake linatundikwa ndani ya Kaaba. Ashabu al-ashra almuallaqat al-ashra, mashairi 10 yaliyotundikwa ndani ya Kaaba. Kwa hivyo watu walikuwa wamebobea katika lugha, wamebobea katika shairi, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam hajaja la bisha'r wala binathr, la bishi'r wala binathr. Nathr ni maneno ya desturi, shairi maneno ya kishairi, baina hadha wa hadha, baina kati na kati, wa huwa alquran, ayat min Allah. Kamleta mtume baada ya kumtuma akamshushia kitabu, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayati. Lakini kabla kusoma yatlu alayhim ayati, hii minhum hii maanake nini? Si heshima kwa Makureshi jamani, ni heshima. Minhum, miongoni mwao, awe nini? Watafakhar. Hii minhum hii maanake nini? Laqad jaakum rasulun min anfusikum, amekujeni mtume Kutokana na nafsi yenu au kama min anfasikum, min anfusikum, wengine wana qiraa min anfasikum, nafasi yani wenye kuvuta pumzi mfano unavyovuta nyinyi, yani namna yake yenu kila kitu, yani bimaana kila kitu, tabia, mila, nini, au sio? Lakini la, zile mila za kishenzi, mila za kijahil zitawekwa upande. Sasa kaja liuzakikum, kukutakaseni na kukufundisheni. Kwa hivyo ile min anfusikum, laqad jaakum rasul min anfusikum, na katika tabia za watu waliokuwa min anfusikum, wanakuwa siku zote azizun alayhi maanitum, yale muanaa, shida, tabu unazipata na yeye zinamwingia, kwa sababu yeye yumo miongoni mwa jamii. Kwa hivyo anahisi kama mnavyohisi nyie na anaumia kama mnavyoumia nyie, lakini bala Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiumia zaidi, alikuwa akiwafikiria zaidi. Mwenyezi Mungu kwa shahada yake harisun alaikum, anachukua himma kwa kila jambo, hataki mwingie motoni, hataki mkosee, hataki. Harisun alaikum, hirsi ya mama kwa mtoto wake mchanga au mdogo, asije kaanguka, hebu funga mlango, hebu mzuie, hebu mweke katikati, msiweke pembeni kitandani, atadondoka. Hebu chungu zima, mtoto kidogo pekee, sije kuwa naumwa, hebu mletee dawa, hebu anabembelezwa pale mpaka ananyamaza. Ndio mama anatulia, ananyamaza. Hii hirsi ya mama, kama yule aliyopotea mtoto wake apiga kelele makelele, mwandazimu, mpaka alipomwona mwanaye akamkumbatia pale pale. Ile picha ilikuwa nzuri kwa masahaba, wanamuona yule mama namna alivyomwona mwanawe, halafu ule utulivu na ile rehma yake juu ya mwanawe alivyokumkumbatia. Akatumia fursa Mtume sasa akaambia, mnafikiri kwamba huyu mama anaweza kumtia mtoto wake kwenye moto? Kadhalika rehma Mwenyezi Mungu kwa waja wake kubwa sana. Lakini tutizame hapa, Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu amemwambia kwa yeye, harisun alaikum bilmu'minina raufun rahimun, rafa warahma ya wafuasi wake, ni mtu anayestahiki kupewa utume. Mwenyezi Mungu ametizama nyoyo za watu wote, wakaona hakuna nyoyo yenye imani kubwa na yenye rehma kubwa na yeye kama roho nafsi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamjalia kuwa ni mtume wa umma wa mwisho huu. Naam, minhum, miongoni mwao, yani ikiwa minhum, miongoni mwao, amruhu amruhum, sha'nuhu sha'nuhum, jambo lake ni jambo la wote, au sio? Izzuhu izzuhum, utukufu wake akipata kwa ujumbe huu, wale wote watapata ujumbe utukufu huu. Izzuhu izzuhum minhum, miongoni mwao, na wao pia watashare katika nini kinachowafika. Sharafuhum sharafuhu sharafuhum, hishma na sharaf yake ndio ya wao. Na ndio kwa maana mmoja katika hao alisema tunampiga vita kwa nini na tunajua kama mtume wa kweli akiwa amefeli hii mission yake aliyopewa na Mungu wake, mwache feli, sina hasara gani? Lakini je, akishinda sharaf inakuja kwetu sisi Arab kwamba mtume wetu tazama amefikia stage aliyofikia, na ndio aliotokezea kwamba imefika sharafu yake kwamba mpaka kwa Rasul Rabbil Alamin ameanza wahi ulipoanza kushuka, yeye mtu mmoja na mkewe Bi Khadija na mtoto Ali ibn Abi Talib, the big three wameanzia kutoka hapo mpaka leo 1.5 billion Waislamu walikuwa katika ulimwengu, milioni 1500 na kurubia, kutokana na mtu mmoja huyu. Kwa hivyo hii ni sharaf ummiyina, lakini sasa si ummiyina tena, baada ya kushushua kitabu wamekuwa min ahli kitab. Na tuzidi kuelezea aya tano tukija. Kwa hivyo minhum sum'atuhum, reputation yao, heshima yao, na yote na wao pia nafikia. Naam. Kwa hivyo hapa halafu ikisha Mwenyezi Mungu anawaambia nini? Anaambia katika aya nyingine, laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum, laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum, tumekushushieni kitabu ndani yake kuna utajo wenu, sharafu yenu, heshima yenu. Kwa nini hamtaki kufuata nyie? Mmekaa mnapiga vita na mateso alompa Mtume sasa watu wao watoke day one, toka siku ya mwanzo kushuka hadi hadha tabban laka hadi hadha jamaatana, umetukusanya watu kutuambia wewe mtume, sijui mwambie Mungu mmoja, sijui masanamu tuache kuabudu. Ala, maneno gani Abu Lahab huyo? Atabbat yada Abi Lahab. Basi kutoka dakika ile mwaka wa tatu ulipoambiwa sasa hivi waambie wasta bima tumar, Waelezee sasa watu waaridhan liljahilin, achana na wajahili. Kwa hivyo toka dakika ile mwaka 3 mpaka 13, miaka 10 anateseka. Halafu miaka 6 mingine ya Madina, miaka 16 wanateseka, na miaka 3 kabla hajaanza kuitangazia, alipopanda Jabal Safa ilikuwa imewekwa siri pia mateso, mkamate mmoja huyu, la nimwambie wewe, sijakwambia Makureishi wakubwa wakatufanyia balaa. Kwa hivyo wanaambizana wale wapenzi tu akina Abubakar Siddiq, akina Umar subutu, mtu akamwambia Umar mpaka mwaka 5 ndo kaslimu. Siku moja akasema jamani, Umar akija akisikia, akamwambia Umar, nimesikia kama kaslimu, siku anataka kuslimu. Aslimu Umar, punda wake kwanza taslimu, alafu ndo aslimu Umar. Astaghfirullah, himar Umar taslimu. Basi hivi ndivyo ilivyokuwa. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu ameinua rifatul ummiyina kwa kuletwa mtume wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rahmatan lil alamin. Pia imekuwa watu wote wamepata rehma ulimwengu mzima kwa ajili ya kutumwa yeye. Kwa hivyo minhum, miongoni mwao yanowafika wao, heshima inafika kwao. Laqad anzalna ilaykum kitaban, tumekushusheni kitabu, huwa alquran, fi ndani yake dhikrukum, utajo wenu humo ndani mmepewa heshima. Wakadhalika wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika, wa innahu, jua ya Muhammad kwamba innahu la dhikrun laka wa liqaumik. Tayib, hii dhikri ya pili maana yake nini? Wa innahu la dhikrun laka wa liqaumik, maana yake kwamba huu ni ukumbusho kwako. Wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika, ni ukumbusho kwako na kwa kaumu yako. Fuateni yaliyoko ndani. Nataka usalama duniani na akhera, fuateni hilo moja. Na inaleta maana wa innahu la dhikrun laka, na utakaye imekuja ni utaji wako, utajulikana, utatajwa ulimwengu mzima kila sekunde. Ashhadu anna Muhammad rasulullah, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Waliqaumika, watatajwa kwamba nyinyi ndio mliombeba mkamsaidia mkaulinda. Wamepata watu wa Ansar wa Madina, nyinyi watu wa Maka mmepata, ila muslim. Na dhikru laka waliqaumika. Kwa hivyo heshima inakuja ile dhikri, inakuja utajo na ukumbusho, ili nini mpate nini kukumbuka, muyafate ili mpate kuokoka. Na pia dhikri kwamba ni kwako wewe wajue na wao ahli kitabu Taurati, Injili, na dhikru laka kama wao lahum walaka kaman wao si wapata utajo Taurati na Injili, wameshushiwa wakawa wanajivuna, wanatamba mbele za wengine wasiokuwa na vitabu. La, na dhikru laka pia waliqaumika pia heshima hiyo watapata. Achana nao hao, watajua wao wamepewa vitabu hawajatekeleza. Wewe Muhammad, kitabu ulioshushiwa, tabiquhu, tabiqu awamirahu, tekelezeni maamri zake, tekelezeni maamrisho yake, jiepushe na makatazo yake. Ndio maana yake, sio? Kwa hivyo hapa ilipokuja wa innahu la dhikrun laka wa liqaumik wa sawfa tusalun, kama ulioshushiwa basi hili jukumu na mtaulizwa, mtakuja kuulizwa yale mlioletewa. Wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun. Na tumesema limadha alquran miujiza, ni miujiza kwa sababu huwa alioshushiwa ummi, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasula. Ummi wanashushiwa kitabu, wanajua nini kusoma, aliyatashushiwa kitabu, si ndio useme tutakuwa hivyo? Lakini la, Mwenyezi Mungu amewashushia akaambia iqra, natafuta msome na mjifunze, mjifunze. Naam. Kwa hivyo ilikuwa ni kazi, walikuwa katika mateka, walikuwa wakitekwa, walikuwa katika Makureshi waliotekwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa tayari kumwacha huru, basi amfundishe Zaid bin Thabit sijui nani qiraa na kitaba, wafundishe kusoma na kuandika, halafu ndio uhuru wako, thamani ya freedom. Elimu ilikuwa ghali ati watu wakilipia pesa nyingi, awache uhuru mtumwa asilipe nini wanasema ile jizya, sio jizya, nini wanasema walipe kujikomboa, sio kujikomboa kikombozi chako mfundishe, ufundishe watu wangu kuandika na kusoma. Amefanya Mtume sallallahu alaihi wasallam hivyo. Kwa hivyo hapa imekuja al-ummiyina minhum. Limadha al-Quran miujiza? Lianna tilawa, usomaji, waratil Quran tartila, watlu, inapokuja tilawa watu hiki hapa ni manake nini? Manake tilawa naqidhatun lilummiya, ni kinyume kabisa Na umia ujinga, tuseme ujinga ni kutokujua kuandika na kusoma, eh? Illiteracy wanasema eh. Kule Arabuni walipoanza kupata petroli walichukua hima sana ya kufundisha watu wao, kazi kubwa walipata viongozi kuwafungulia taalimu alkibar, elimu watu wazima, wakaita mahwu al-ummiya. Mahwu al-ummiya nini maana mahwu? Mahwu kufuta, yamhu kufuta, al-ummiya ule kutokujua kuandika na kusoma. Kwa kizungu wanasema eradication of illiteracy, eradication of illiteracy. Kwa hivyo klasi za mahwu al-ummiya, klasi za elimu za jioni, elimu za watu wazima, elimu ya wasiojua kuandika na kusoma, kila jina liite. Lakini wale walikuwa wakifanya kazi asubuhi, hasa jeshini na sehemu nyinginezo, jioni walikuwa lazima waje baada ya kusali asri, wanakaa mpaka saa 2 wanamaliza kila siku, na wanajifunza mpaka watu wamegraduate kutokana na nini? Walikuwa klasi ya mwanzo wameanza mpaka wamegraduate kutokana na hizi klasi za jioni, klasi za taalimu kibar, elimu ya watu wazima. Kwa hivyo utaka kuita wao wameita eradication of illiteracy, au kwa Kiarabu mahu al-ummiya. Kwa hivyo hapa al-ummiya kazi kubwa amefanya, lakini sasa hivi leo ukitazama watu wenye PhD holders chungu zima wanabeba ma PhD na masters degrees na bachelor's degrees baada ya miaka, kazi kubwa eh. Kwa hivyo yote ni njia kufuta ni kuondoa ule nini ule umia, yani kutokujua kuandika na kusoma. Minhum hapa kitu gani katumwa nini Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mambo matatu: yatu alaihim ayatihi, wasomee. Vipi atasomea naye ummi? Hii ndio miujiza na huu ndio ukweli wenyewe kwamba ikiwa kaweza kuwasomea na alikuwa hajui kusoma, ina maana kwamba wahi unashuka, lazima kuna power, strange power ambayo inamfundisha kuweza kufanya. Naam, wa huwa Allah eh. Kwa hivyo yatlu alaihim ayatihi, alafu nini? Wayuzakihim, na kuwatakasa, wayuallimuhum alkitaba walhikma, na kuwafundisha alkitaba walhikma. Na alhikma nini hapa? Alkitaba yani huwa alquran, ayati alquran, ayati zilizokuwa ndani ya Qurani. Walhikma wakasema nini? Yatlu alaihim kitaba walhikma, sio alhikma hiya ayat alquraniya zote ya sura ngapi? 114. Taib, na kwa nini imetumika ayat wakati mwingine kitabu chote kwa pamoja? Ukisema ayat, aya zote elfu ngapi ziko? 6,000 sijui ngapi na ngapi. Hizi aya zote, kila aya ni aya, bimaana nini? Kila aya ni miujiza, kila aya ni ishara, kila aya ni dalili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu, kila aya. Kwa hivyo ukiipa heshima ayatihi, pia na heshima yake kwamba nini? Hakuna kitu cha kutoa ikawa hii upuuzi, hii haina maana, hii haina neno, hii si muhimu. Kila kitu muhimu. Lakini hapa akasema yatlu alaihim nini? Ayatihi, sio akiwasomea ayatihi zote kuanzia A mpaka Z, hakuna cha kuachwa eh? Walhikma tumesema nini? Ayati zote fi Alquran, moja katika maana hikma. Mihna, hikma ya pili nini? Ni kwamba sunna ya Mtume saa sallam, alkitab Quran walhikma na sunna zake au maelekezo yake, mafahamisho yake. Na pia alhikma bimaana yake kullu amalu sawab fi mawdhi'i sahih, kila amali iliyokuwa sahihi katika nini, katika pahala pake, hii kutumia hikma na hiyo ndio hikma, kuweka kila kitu pahala pake ndio hikma. Na pia katika maana hikma tilawa wa tadabbur wa fahm, hadha pia inakupeleka yuadi ila alhikma. Ukisoma halafu ukafikiri yanakusudiwa, halafu kisha ukayafahamu, ukatadabbar kutafuta maana ukafahamu, basi ushapewa hikma. Waman yuta hikma faqad utiya khairan kathira. Kwa hivyo haya yote haya alhikma, Quran walhikma inakufikisha kwenye hikma, alghayat alghayat, lengo kubwa la lengo lilokusudiwa hasa kufikia katika stage ya hikma, na kufikia hikma kumjua Mola wako na nini anachokuamrisha, nini wajibu wako juu yake na nini utapata na ukatekeleza. Hii ras alhikma. Na ras alhikma inakuja makhafatullah, kumwogopa Allah. Ras alhikma huwa taqwa, na ucha Mungu na utekelezaji eh? Hiyo ndio nini ras alhikma. Kwa hivyo hikma unapofikia stage hiyo, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan, na katika Juu ya nini? Mwenyezi Mungu sifa zake Al-Malik Al-Quddus Al-Aziz Al-Hakim, sifa hizi za Mwenyezi Mungu ndio kwa maana akatekeleza kwamba kumleta mtume na akamtuma, akamtumia kitabu na kumpa maamrisho haya, huwa alladhi ba'atha fil mu'minina rasulan minhum. Kwa hivyo elimu kitabu al-hikma, wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, kabla yake walikuwa katika upotofu, upotofu wa shirki, upotofu wa kila aina nini ya uchafu ambao Mwenyezi Mungu ameleta hapo kwa ajili ya yuzakihim, kuwatakasa kila tabia mbovu za zina, za kusema uongo, za ukulewa, za kila aliyokuwa kifanya, na juu yao yote haya na ushirikina, haya yote haya umekuja Uislamu kwa ajili ya kuondoa uchafu wote huu, fawahish yote machafu, ili yuzakihim, kuwatakasa na tabia njema na akhlaqi njema. Halafu baada ya kuwatakasa, wayuallimuhum alkitaba walhikma, na kuwafundisha yaliyokuja katika Qurani na yale hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo wa in kanu, na hali kwamba kanu min qablu, kabla yake, la fi dhalali mubin, kwa hakika sawa walikuwa katika upotofu, walikuwa katika ujinga, katika dhalali iliyokuwa wazi kabisa, inayobainika wazi katika upotofu wao. Hata Bani Israeli wakiona kama ni watu wa chini kabisa, na kwa sababu hawajashushiwa kitabu. Sasa tumewashushia, sasa hivi tumewashushia na mtashindana, kwa sababu sasa hivi wao wana hoja kama mlivyokuwa nyinyi na hoja ambazo mmezibatilisha, mkaa hamtaki kuzitekeleza. Amri zilizokuwa ndani na hoja ndani mkaficha, hamjataka kutaja kwamba atashushwa kitabu mtume wa mwisho, na jina lake mnalijua na kila kitu mkijua, mkana siri mnaficha. Ndio mkawa mnaambia tu mtume karibu wakati wake utakuja katika mji huu. Alipokuja mbio mka cross,